Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, mwenyeji wetu hapa AMUCTA na askofu mkuu wa jimbo hili kuu la Tabora, na kwa mara ya kwanza jimbo hili kuu la Tabora ambalo lilirasimishwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1953 na Mtakatifu Pio wa 12 Papa, sasa limekuwa ni jimbo la kikardinali. Watu tumeona hapa nchini makardinali wakiwa pale Dar es Salaam mara mbili tangu mkumbukwa wetu Laurian Rugambwa ambaye alipata kuwa askofu wa vikariati ya Rutabo mwaka 53, mwaka 52 na mwaka 60 akawa amechaguliwa, ameteuliwa kuwa kardinali wa jimbo la Bukoba, na lile jimbo la Bukoba alikuwa jimbo kuu kama ilivyo mpaka sasa, lakini ikawa amechaguliwa, na siku hiyo alipotua pale Bukoba tarehe ya 31 mwezi wa 5 mwaka wa 1960 ndipo mwadhama wetu siku aliyozaliwa. Na kwa heshima ya labda ya wazazi ikaonekana kwamba ni vema mtoto wao wamwite kwa jina hilo Rugambwa. Hivi tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anaongoza mambo makubwa kutokea kwa namna ambayo inajifunua taratibu mpaka baadaye watu tukatambua nini umuhimu wa kuishi tukiwa tunamwamini na kumtumania Mwenyezi Mungu, kwamba hatujui anaanzia wapi na anaishia vipi, lakini ule mwisho ndio tunauona kama hivi tunavyoiona nafsi ya mwadhama wetu Protas Rugambwa. Kwa hivi tumshangilie. Sisi Tabora tunashukuru Mungu kwamba ameongoza yote na ikawa hivi ilivyo. Huyu Laurian Rugambwa alikwenda kuwa askofu mkuu wa Dar es Salaam baada ya aliyekuwa askofu mkuu ambaye alikuwa ni Mkapuchini misionari Mswizi Edgar Maranta alipokuwa amestaafu mwaka ule wa 1968, na hivi Laurian Rugambwa akaenda kuwa kule kama askofu mkuu na ambaye ni kardinali wa jimbo lile, na baadaye kama tunavyojua alifuatwa na Polycarp Kardinali Pengo ambaye yuko pale Dar es Salaam alipochaguliwa kuwa askofu mkuu akichukua nafasi ya huyo aliyekuwa mtangulizi wake Laurian Rugambwa. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sisi kwa kutujalia hadhi hiyo ya kuwa jimbo kuu lenye kardinali ambaye ni askofu mkuu wa sasa tunayemwona hapa mbele yetu. Mheshimiwa pendwa sana Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia na mbunge. Mheshimiwa sana Balozi Profesa Mahalu ambaye ni Vice Chancellor wa chuo chetu cha SAUT na AMUCTA ikiwa miongoni mwa vyuo vyako.
Mheshimiwa sana mkuu wa wilaya yetu ya Tabora hapa mjini, Bwana Louis Peter Bura, ambaye anamwakilisha mkuu wa mkoa wetu Dr. Buriani, ambaye sasa hivi tumkumbuke ili Mwenyezi Mungu amjalie afya njema zaidi. Tetereka ndio maana haiko hapa. Waheshimiwa wote viongozi serikalini na viongozi wa chuo chetu hiki cha AMUCTA, tukimkumbuka kwa uzuri kabisa Professor Juvenal, Reverend Professor Juvenalis Asante Mungu, na mwakilishi wa mkuu wa chuo chetu ya vyuo vikuu nchini Tanzania ambaye sasa hivi aliyeletwa kwetu hapa ni Askofu Simon Masondole wa Bunda, ambaye ndiye atawatunuku vyeti kama ilivyoisha tangazwa, na wahitimu, wahadhiri na wanafunzi wote wa chuo chetu hiki cha AMUCTA. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia wasaa huu kuweza kuteta pamoja na nyinyi mambo machache na sio mengi, kutokana na ukweli kwamba huenda tuko nje ya mji, nje ya muda, lakini ningependa kuanza na usemi huu. Siku moja nilikuwa kule Krakow, Poland, ambako ni mji wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na namtaja Yohane Paulo wa Pili kwa mambo mawili. Moja ni kwamba yeye alinipatia daraja la uaskofu, na pili ni kwamba alikuja Tanzania mwaka 1990 tarehe ya kwanza ya Septemba mwaka huo, na tarehe ya pili mwaka huo alipokuja kwetu hapa na mwezi huo wa 9 alitoa daraja la upadre kwa vijana wetu ambao walikuwa wamefikia kupewa hadhi hiyo, na miongoni mwao ni Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, na alipata makofi. Kwa hivi naona nilipokwenda kule nilikuwa na shauku ya kutaka kuona, nikaenda kusali kwenye kanisa lake, kakuta saa ukutani, saa kubwa tu, na pale ilikuwa imeandikwa kwamba time passes, eternity awaits, kwamba muda au wakati unapita, lakini mbingu inasubiriwa. Na nikauliza, kwa sababu ilikuwa ni karibu na nyumba ya wazazi wa Yohane Paulo wa Pili, nikauliza hii saa imekuwa mahali hapa tangu lini? Sasa miaka mingi sana. Wakati huyu Yohane Paulo wa Pili alipokuwa anakuwa, dirisha la kanisa na dirisha la alipokuwa analala katika nyumba ya wazazi wake vilikuwa vinashabihiana. Kumbe wakati alipokuwa anakuwa na kuwa mtundu kidogo, akichungulia hivi anaona ile saa inapiga ta ta ta, na alipopata kusoma akajua kwamba ni kitu gani maelezo gani yaliyotolewa. Na bila shaka na yeye katika maisha yake alipofikia umri na nafasi alizozipata, ikiwa ni pamoja na kukulia huko na baadaye akawa padre, akawa askofu, akawa kardinali na hata Baba Mtakatifu. Huenda hiyo historia ilizunguka na ikimrejesha kule ambako alikulia, na huenda maneno hayo yalikuwa yanagusa njonzi zake Kwamba muda unapita lakini mbingu inasubiri. Na yeye wakati alipokuwa anakaribia kuhama ulimwengu huu alifanya tafakuri na akaandika kitabu kimoja ambacho alikiita Ebu Uniache Nirudi Nyumbani, Let Me Go Back to the Father. Na basi akawa amepumzika mwaka ule 2005. Ndugu zangu, ninyi mmetumia muda wenu hapa katika viwanja hivi vya AMUCTA pamoja na maholi yake kwa muda wa miaka mitatu, wengine kama sio nyote, na sasa muda huo wa kubaki hapa umeisha, na muda huu umewaishia katika uzuri wote, kwa sababu kile mlichokitafuta sasa mmekipata. Tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nanyi, na huku tukiwatekea heri na baraka za Mwenyezi Mungu ziwasindikize. Mtumie vema fursa mlioipata, mdhihirishe kwa ulimwengu na mahali mtakapokuwa kwamba ninyi ni matunda ya AMUCTA, na mwaoneshe na hasa muweze kuwajali wale ambao hawana vipawa sawa na ninyi, hawana miili yenye afya pengine kama ninyi, na mchochee wazazi, jamaa na jamii nzima kwa ujumla, kama ilivyoelezwa na Profesa Asante Mungu, kwa kuhakikisha kwamba tunajuliana na kujaliana hali na kusindikizana katika ulimwengu huu, kwa sababu hatujui nini kitatokea mbele ya safari yetu wakati tutakapokuwa na sisi katika shida na dhiki ambazo zinaweza kutupata. Lakini ikiwa tulitenda mema kwa yote yule ambaye tulikutana naye katika maisha yetu, huyo atatukumbuka katika lile ambalo tulimtendea. Na hivi naombeni mnapokwenda nyumbani, wasalimu wazazi wenu na ndugu zenu waliopo hapa, lakini vile vile na hasa mjali waliowahitaji katika mazingira yote yale ambayo mtajikuta mumo. Lakini kipekee niwapongeze hawa ambao wameweza kujidhihirisha, na hasa hao wawili ambao walikuwa na mahitaji maalum, lakini hawakuzingwa na mahitaji maalum yale waliokuwa nayo, yaliyokuwa na wasibu. Wakatumia nafasi yao vizuri walioipata, na sasa wameonyesha matokeo mazuri ambayo ni matokeo chanya kwa wengine wote ambao wana uhitaji maalum, na hasa wale ambao mumo bado katika chuo chetu hiki cha AMUCTA. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kama ilivyoishaelezwa kinakuwa, idadi ya wanafunzi inazidi kuongezeka na programu mbalimbali kama ilivyoishaelezwa zipo na nyingine zitaanzishwa. Tunazidi kuishukuru serikali kupitia wizara yako kwa misaada na utaratibu ambao mnautoa kwa ajili ya kutusaidia tuweze kutimiza kile ambacho kimo katika uwezo wetu. Umeshaelezwa mahitaji yetu yalivyo, basi bila shaka utaweza kuona namna ya kutuauni ili tuweze kufikia pale ambapo ninyi kama wizara mna malengo maalum na mnataka kuwatendea Watanzania jambo lipi. Kwa hivyo tutashukuru katika hilo, na vile vile tunaomba mtusaidie ili tuweze kupanua programu zetu tunazokuwa nazo, na hata ikibidi katika miaka michache ijayo muweze na sisi kututhibitisha kama chuo kikuu jinsi mlivyofanya kule CoCUM. Kwa kweli wakati ule tulipofungiwa chuo chetu hicho, tayari tulikuwa tumeshapeleka TCU ripoti maalum kuonyesha maendeleo yetu tuliyofikia, na tukiomba kama wanaweza kutupandisha daraja, basi tukapigwa mkwara huo na tukawa hatukusonga mbele. Lakini nafikiri sasa mwanzo ni mzuri kama unavyoshuhudia wewe mwenyewe. Tunafikiri kwamba kwa miaka michache ijayo kizidi kutuwezesha, tutaweza na sisi kupiga hatua kama CoCUM ilipofikia. Kwa nini? Kwa sababu ukanda wetu wote wa magharibi hauna chuo kikuu rasmi. Kuna vyuo vishirikishi, labda vishiriki, sijui chuo cha ardhi na nini na chuo cha AMUCTA, lakini ukitoka hapa ukaenda Rukwa, ukaenda hapo Katavi, ukapanda Kigoma na ukaendelea mpaka Bukoba huko kote ya Kagera, kuna pungufu mkubwa maeneo ya Kahama na Shinyanga, yote hii. Kwa hivyo ni lazima tufanye juhudi ya maksudi kabisa ya kuhakikisha kwamba maeneo haya nayo yanapata fursa sawa na maeneo mengine yaliyo katika nchi yetu. Mwisho, nipende kushukuru chuo chetu cha AMUCTA na uongozi wake. Nimshukuru Padre Asante Mungu, principal wetu kwa sasa, pamoja na wahadhiri wenzake na jumuiya nzima ya AMUCTA kwa haya wanayoyafanya ambayo yanasaidia Watanzania katika kuinua vipaji, majaliwa, vipawa na umahiri katika mambo mbalimbali, na ili waweze kutoa mchango stahiki katika taifa letu na bila shaka katika kanisa na kwa wanajumuiya nzima. Nipende kuwashukuru wazazi na walezi mbalimbali ambao mnapenda kuleta vijana wenu katika chuo chetu hiki, na mnapokuja kuhudhuria mahafali ya aina hii, unaona kwamba hamkuwa mmetupa fedha yenu au kwa kuwaruhusu vijana wenu waje kuchuma elimu katika chuo chetu hiki. Asanteni sana kwa jitihada hizo, na wanafunzi mnaoendelea, basi tumieni fursa hii nzuri baada ya kuona hawa waliowatangulia jinsi walivyofanya jitihada, na wengi wao wakainuka kidedea kabisa, pengine kinyume na walivyotarajia wakati walipokuja katika chuo chetu hiki. Asanteni sana na Mungu awabariki katika kila hali.